Mtaniua.
Kalunde, uliamini maneno yangu eh?
Niambie shoga yangu. Ah, ni shida.
Shida sio kukuamini. Kwa nini ufanye vile sasa? Yaani kwa nini ushtuke?
Sasa mimi sijui sasa.
Alafu mbaya zaidi unakuja kupitiliza chumbani huku, manake nini?
Matutu! Wewe. Kumbuka na video zako na picha zako, umesikia eh?
Lakini karibu.
Mambo. Asante. Vipi?
Ndio.
Mimi mzima.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, karibu.
Mmemka poa?
Tuko poa.
Okay. Vipi Malaika nimemkuta?
Nipo ndani anafanya usafi.
Okay. Sawa, unaweza kanitia.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, karibu.
Mmemka poa?
Tuko poa.
Okay. Vipi Malaika nimemkuta?
Nipo ndani anafanya usafi.
Okay. Sawa, unaweza kanitia.
Da Malaika. Da Malaika. Da Malaika.
Oh. Tupo.
Mambo.
Poa vipi?
Salama. Vipi?
Naona leo umeamua kunifanyia surprise asubuhi asubuhi.
Yaani nalalaje? Unajua I was confused kutokana na ile mistake ya Beni.
Niambie shoga yangu, tupo.
Kiukweli rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Yaani kakangu kama alikuwa amevurugwa fulani hivi. Kwa hiyo
Haya, achana naye bana. Mimi huyo shamzoea, hanitishi wala nini. Yaani yule. Yaani hata hanipi tabu. Wala hata usijali.
wewe ameisha.
Ya, haina shida.
Fresh kabisa. Yaani sijaweza kupata usingizi. Nikasema Mungu wangu, swaiba wangu huko.
Napokujua basi.
We. Basi sawa. Mimi nafikiri niondoke kama uko poa.
Vipi shemeji yangu, umewasiliana naye?
Yaani naachaje? Naachaje?
Wache.
Hapa tu tunasubiri tukamilishe jambo letu la kuonana na wazazi hivyo.
Usiniambie.
Kabisa.
Mimi kwangu yupo ndani amelala. Kwa hiyo pita ndani nikamuite mje mfahamiane.
Okay, sawa. Sio mbaya. Mwenyewe nitafurahi kumuona.
Haya, twende.
Poa.
Ndani sana. Karibu shoga yangu.
Asante. Mimi nafikiri sihitaji sana kukaa.
Usijali sana, ngoja nikakuitie shemeji yako.
Okay, poa.
Sawa.
Poa.
Niambie.
Safi, ushaamka?
Ya, ulivyotoka ibidi mimi niingie bafuni pia nioge. Yes.
Sawa. Kuna mgeni wako yuko huko nje anakusubiri.
Mgeni gani?
Surprise.
Ah, no. Hapana. Hapana.
Hutaki wageni?
Nani ambaye ananijua mimi huku mpaka useme surprise?
Ah, mpaka akujue.
Ah, no, siwezi kwenda.
He? Usijali bana, kuna rafiki yangu mmoja hivi amekuja. Nataka nikutambulishe kwake.
Ya nani?
Si unatoka utaenda kumuona?
Ndio asubuhi yote.
Alafu sio asubuhi, sasa hivi saa 6 ujue, si saa 5.
Ya, saa 5 bwana. Na umelala mpaka unachelewa kwenda kazini ujue.
Leo nataka nishinde na wewe tu.
Ah, wewe uongo lazima uende kazini. Anyway, nakuja.
Okay, kesi.
Ya, ila si niko sawa?
Uko sawa handsome boy wangu.
Sawa, nakuja.
Kesi. Bye.
Bye.
Wahi.
Okay. Okay, sawa.
Poa, msubiri aje, msalimiane naye, mfahamiane, mambo ya
Ameua.
Ewa. Babe, njoo.
Siri ya mapenzi siri, siri siiwezi siri, ngoja niitoe siri, ili nisibaki na siri. Ujinga afanye mtoto tu, hata mtu mzima majarashika. Kumpenda kote, kumlamba kote, kumbe na deti na mtu malaya. Oh, alizani ananikomoa, kumbe yeye ndo anajikomoa. Mimi nilijua kwenye yangu ndoa isingeenjoy nikiwa na yeye. Siku zote kwa binadamu imeandikwa kuvumilia shida. Kweli tatizo mwanzo, aliigiza kijiti kumbe cha mwiba kanichoma, kanichoma, oh, kanichoma, kanichoma
Vipi? Mnafahamiana?
Ah, hapana, hapana.
kudadeki, kanichoma, kanichoma,
Eh. Babe.
Malaika, nafikiri niweze kuondoka. Ya, tutawasiliana.
Hmm?
Yeah.
Kuna tatizo? Lakini sijakutambulisha bado Feti.
Hapana. Nimepata emergency. Yeah, nitarudi. Kuwa na amani.
Kweli tatizo mwanzo, aliigiza kijiti kumbe cha mwiba kanichoma, kanichoma, oh, kanichoma,
Babe.
Yes.
kanichoma kudadeki,
Ah, sorry, niko ndani.
Wewe.
kanichoma, oh, kanichoma, kanichoma kudadade.
Acha mchezo.
Nyumba ni chosa, ila kuijenga inataka utulivu. Sikutibwa chosa, ila siwe sababu.
Nisikilize baby, yaani mimi simjui yule.
Nikusikilize nini sasa bana? Matutu, najua usinitanie. Najua usinitanie kabisa hata kidogo. Feti hana hizo tabia na hajawahi kabisa kushtuka namna ile kwa mtu yote ambaye nilimtambulisha. Kwa nini kwako ashtuke kiasi hicho?
Sasa mimi ndo sijui atakuwa.
Hujui kitu gani wewe?
Sasa
Ulishindwa ni kuja kukaa mimi nikutambulishe.
Malaika. Hivi kweli mimi nije pale mtu ananitolea macho simjui, nijui mimi nakujaje kama vile?
Sasa mbona na ulikuwa unamtumbulia macho kama ulikuwa humjui?
Mimi simjui.
Nimekuuliza wewe ni nani yako? Unafahamiana naye unajingatangana. Ulikuwa unajingatangata nini sasa? Kwamba mbona unanifanya mtoto sielewi kitu yote ambayo inaendelea. Umefika pale unajifanya unaona aibu, unashindwa hata kuja kukaa pale nikutambulishe, unashangaa shangaa kilichokufanya ushangae shangae ni nini?
Kwa hiyo na maana mimi natuaminiani sasa hivi, si ndio?
Shida sio kukuamini. Kwa nini ufanye vile sasa? Yaani kwa nini ushtuke?
Sasa mimi sijui sasa.
Alafu mbaya zaidi unakuja kupitiliza chumbani huku, manake nini?
Ah, ndio tuaminiani kwa sababu inawezekana mimi nakuelekeza afu utakunielewa.
Kwa nini unakuwa mkali sasa? Na maana ni kweli, si ndio?
Kwa nini sasa?
Feti ana hizo mambo, kwa nini akuone wewe ndo ashtuke namna hiyo? Ina maana kwamba unamfahamu au anakufahamu.
Sasa wewe ndio unatakiwa umuulize. Kwa nini ananishangaa? So mimi simfahamu yule.
Wewe unamfahamu bana, acha kukataa. Mbona kwa mbishi hivyo wewe?
Hebu naomba tusibishane kwa vitu ambavyo havina msingi, sawa?
Sikia mwanangu, unajua umezingua sana. Yaani kwa nini sisi tunafanya ujinga kama huo?
Kwa hiyo okay, mimi naye sasa tuaminiane.
Shida sio kuaminiana Matutu. Mimi nimejisikia vibaya. Kwa nini ufike pale ujingatingate mara sijui nini unageuza ghafla ndani na yeye mwenyewe anaondoka? Kwa sababu gani sasa?
Sasa kwa jinsi ambavyo ngapi mimi ningemsogeleaje? Simfahamu yule.
Unamfahamu bana, acha kukataa. Mbona kwa mbishi hivyo wewe? Aya, naomba uniambie huyo Feti ni nani?
Namfahamu, si ndio?
Yaani mnafahamiana vipi?
Nisikilize Malaika, sina muda kugombana na wewe, sina muda kuongea na wewe, niache.
Unaenda wapi? Hem, nisikilize.
Nini nikusikiza nini sasa? Wewe vipi wewe?
Sasa unaenda wapi?
Nini?
Sasa unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa?
Siwezi kuwa na mtu ambaye niamini Malaika.
Hem, tuuliza begi lako hili. Unaenda wapi na jua lote sio sasa hivi asubuhi tu upite na mibegi unaenda. Sasa ni shida ni nini sasa?
Ina maana shida hujui?
Kwa mimi unataka nisikonewe hivi, si ndio?
So usinionee wivu. Nimekwambia mwanamke mimi yule simjui. Huu mji mimi ni mgeni. Sasa nakuja pale natambulisha mtu anatoa macho kama vile mimi nasogeaje pale?
Kwa hiyo kosa langu nini? Yaani nakwambia tu kitu nakuelekeza vizuri na kwa mkali. Maana yake nini sasa?
Kosa lako wewe kutokuniamini. Sasa kwa sababu hauniamini, tuachane. Acha mimi nikeshe, afu isitoshe mimi ni mwanaume, naishi popote pale. Sio unanielewa? Yaani usione labda nimekuja kukaa hapa kwako kwa sababu mimi sina mifumo. Oya, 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 mimi ni mpambanaji.
Wewe mbona vimba hivyo sasa, mpambanaji wapi sasa?
Yaani sasa upambanaji wako unahusika nini na hapa? Mimi nakuelekeza vizuri tu, umekutana na yule pale mwanamke, mmeanza na Feti hana hizo mambo.
Nisikilize.
Yaani kwa nini agande muda mrefu hivyo anakushangaa na unamshangaa afu na unaona aibu? Hata kama ingekuwa na ungejisikiaje? So
Hapo unahisi nini? Unahisi mimi ni mwanamke wangu? Okay basi kama ni mwanamke wangu, acha nimfuate. Sawa? Wewe baki mwenyewe.
lakini Matutu, mbona unakuwa hivyo lakini? Shida nini sasa? Basi naomba unisamehe.
Hebu niache wewe. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye aniamini. Wewe unanichukuliaje mimi kwani?
Babe bana. Shika kabisa hivi macho vinaonyesha tu umekasirika. Basi mimi naomba tu nisamehe, sirudi tena.
Hivi unapopita barabarani huko mnajua unasimamishwa na watu wangapi? Au unapotaka unasema hapo unaenda kazini, mimi najua kama unafika kazini. Mbona mimi nakuamini? Kwani mimi sina wivu na wewe? Mimi sikupendi. Wewe usinichukulie hivyo babu.
Sasa ndo ukasirike na wewe bana, basi naomba unisamehe, sawa?
Ambaye kusamehe sio kirahisi na kusamehe kwa masharti. Kama utayaweza sawa, usipoweza mimi naondoka.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Jambo la kwanza sitaki uwe karibu na yule mwanamke. Yaani yule rafiki yako sitaki, kwa sababu siwezi yule anatugombanisha yule. Jambo la pili, naomba uongeze kuniamini, kwa sababu kama mimi nakuamini afu uniamini, hapo hakuna mapenzi. Ukishindwa kuniamini tunaachana. Jiandae uende kazini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa bana. Basi usikasirike hivyo sasa.
Jiandae uende kazini.
Mimi siendi kazini leo, nabaki bana.
Unaondoka.
Mimi siendi kazini.
Au unaondoka.
Ah, bana.
Wewe.
Asawa, akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya ananificha, naona dhahiri kwamba ananikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama ananikosea. Kusudi nahodha jahazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata anayekupenda mkapendana, mfungate nganganga. Mi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja. Hivi mi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mi na nani? Oh. Yani mimi nijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena ye kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anontenda haya nini.
Ben! Wewe Feti. Shida nini? Naongea na wewe afu unaniambia wewe hujui tu. Ningekuwa najua ningekuuliza.
Yaani kaka, naomba yule mpumbavu nilosema atakuja kujitambulisha yeye na ndugu yake asikanyage hapa. Sio yeye, sio wazazi wake. Sitaki hata kumuona. Sitaki hata kumsikia.
Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani?
Mwanaume. Wewe umemchagua mwenyewe lakini.
Nimeshasema hivi siolewi na hata sitaki kuona mzazi wake ndugu yake wa aina yoyote hapa.
Amekufanya nini lakini?
Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani?
Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani, mapenzi na nani?
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kila kitu kipo sawa?
Ndio nilikuwa namalizia malizia tu usafi hapa.
Chai umeshaandaa tayari?
Eh, tayari.
Okay, mimi natoka naingia kazini mara moja. Naomba nikiwa narudi jioni nikukute. Sawa? Kingine ninaomba shemeji yako huko zingatie chakula kumpatia kwa wakati.
Sawa dada.
Sawa. Acha kuleta ujinga ujinga wako.
Haya.
Sio nitoke hapa na unatoa mguu.
Tatoka.
Shikamoo dada.
Na wewe asubuhi asubuhi kwa watu shida nini? Umeosha kweli hata vyombo huko nyumbani kwenu kweli?
Nimeosha dada, leo niliwahi kuamka, niliamka mapema.
Yaani nashindwa hata nikwambiaje. Asubuhi hapa, jioni hapa. Kwani nyoka mnajadili nini?
Nienda kumpata Kalunde dada. Tunaenda kuchukua majibu ya field leo.
Majibu ya Fred. Mbona yeye mwenyewe hajanipa hiyo taarifa?
Dada, nimesahau. Unajua mdogo wako tena nina matatizo ya kusahau, nimesahau.
Na matatizo ya umeendekeza ujinga. Hamna cha matatizo ya kusahau wala nini. Kila kitu yani wewe ni ujinga, hakuna kitu ambacho unawaza tu ujinga muda wote. Haya, mwenzako kakufuata hapa. Hey, wewe ulikuwa unakumbuka nini? Naomba mzingatie, naomba mweke nidhamu kwa shemeji, msilete ushenzi wenu, nitawafumua.
Ah dada.
Sawa dada.
Yaani shoga yangu. Na huo umbea mzito. Yaani umbea mzito kweli. Hivyo sijui unanielewa ninapokuambia umbea.
Sasa unimwagie shoga yangu, mbona hivyo?
Kukwambia nitakwambia. Ila shoga yangu umbea ni mzito. Unajua jana sijalala nakwambia. Yaani kila kidogo hivi. Saa 9 niko macho. Nasubiri pakuche ndio ina Kalunde. Yaani hapa yenyewe nimejitahidi kuwahi kuja. Maana ni saa 10 na ningekuwa hapa. Unajua umbea ni mzito Kalunde. Umbea uko hivi.
Mbona niambie basi lakini.
Unapenda umbea wewe. Shoga yangu. Jana umetoka kunisindikiza hapa. Usiniacha pale kwa mzee Kapongo pale chini. Nikasema ngoja leo nisipite njia ya bondeni, nipite zangu njia ya huku chini kabisa. Huyo anaondoka zangu nyumbani. He, nafika. Nisikutane na shemeji yako Matutu. Anakumbatana na Feti.
Matutu na Feti.
Matutu huyo huyo. Feti huyu huyu shoga yake Malaika. Unashangaa shoga yangu, naiandika unaisoma. Basi kwanza kwa kaamka kanitia mibao. Shoga yangu wanakumbatiana. Mama mabusu mimi. Yule si Matutu, macho yangu sasa hivi hayaoni vizuri. Sasa akasema hapa namfananisha macho lenzi zimekwama. Ndio yeye shoga yangu. Mimi nakwambia nikachukua zangu kisimu. Piga picha, mambo na ushahidi. Mambo na ushahidi, nikampiga picha.
Mama Matutu, shemeji yangu.
Kwanza ile simu kuna umbea mwingine. Ndio hivyo. Mimi nikamsubiri katoka pale kwa Feti kama hatua 3 4 shoga yangu, nikamfuata nikamstua, nakwambia ana alikuwa anatembea mbele, nikamgusa bega, alikageuka Feti, nikamwambia Feti, mimi so Feti. Sura akakutana na choma kigumu. Nikamwambia unamjua Feti? Mimi Feti namjua, kwambia kuanzia kwao, yani utando mpaka makoko. Kashangaa. Ambaye rafiki yangu sijui ni nani. Nikamwambia rafiki yako wapi? Mnabuswana mabali, mnapigana na mabusu, mnakumbatiana. Kaka yule kabaki mdomo umemchuka jasho na miminika. Oh, mimi nikamwambia nimekupiga picha.
Mambo na ushahidi.
Mambo na ushahidi shogangu. Kama unavyonielewa. Akamwambia kashtuka. Hizo picha zifute. Nikamwambia hizo picha tena sisifuti. Na unataka nizifute? Nifate. Nikamwambia shogangu nifate. Hao tuende wapi? Kama hivyo unachompa Malaika na huyo mtoto wa kumpa Feti na mimi nakitaka hicho hicho. He, shoga yangu nakwambia bwana yule, mimi sitaki, sijui ni na nini, oh shemeji yangu. Nikamwambia shemeji kwenu. Hapa tunakukula vizuri. Nikamwambia hivi wewe na kasa akasema mimi siendi. Nikamwambia hizi picha zijafika kwa Malaika, nikamwambia tukaenda mpaka huko, nakwambia shoga yangu kanigaragaza. Kanigaragaza. Shoga yangu, jana nilikuwa na magame kwanza hayo.
Mawili.
Ila wewe shemeji yako Matutu ile moja na listi sikwambii.
Hapana, niambie bana, mbona hivyo?
Hapa shoga yangu.
Ndio hivyo. Kwa shemeji yako ambaye nimekuja hapa nikaona ni kaka zoba, kumbe shoga yangu malaya mfano hakuna. Nikasema umbea.
Mboni shoga yangu, ni shida tabia kiasi hicho.
Mbona tabia mwenyewe ujijue tabia zako. Shoga yangu.
Nikwambie kitu. Bidi kwanza nikanunue nyama, tupike, tuachie kila kitu sawa ili tukitoka hapa tusiwahi kurudi. Yaani hata tukienda kutokemea, hata tukilala tusirudi. Watajua wenyewe wasitufuatilie.
Usi.
Lakini cha muhimu tuende kwanza tukafuatilie masuala ya field kwanza, alafu tukitoka mama aturudi.
Haya poa shoga yangu. Hizi picha kizi unazitaka?
Nasitaka mimi na matumizi nayo.
Nyo, tutoe malaya.
Ah wewe. Namkamata mshenzi wetu.
Dada. Kisha shemeji yako si yupo?
Ndani.
Nitamsalimia.
Malaika.
Shikamoo.
Karibu mdogo wangu.
Asante kaka.
Za siku.
Nzuri za siku mbili tatu.
Ah, umepotea sana.
Pole nimewasumbua humo ndani.
Ah, hapana. Mimi nilikuwa pia nataka kutoka.
Samahani kwa kuwasumbua.
Ah, humu ndani niko peke yangu. Hao wenzako Feti na Ben wametoka, wameenda mji ya mji mara moja. Kwa hiyo jioni nayo wanaweza kawa wamerudi.
Sawa. Sasa nimepita hapa mara moja. Tulikuwa na Feti asubuhi nyumbani. Sasa kwa situation ambayo alitoka nayo haikuwa situation nzuri sana kwa sababu sikumuelewa. Alafu pia najaribu kupiga simu zake hashiki. Natuma meseji hajibu. Sasa sijajua sijui amepatwa na shida gani au na changamoto gani. Maana mimi hata sielewi, ndio maana nimepita hapa nyumbani kabla sijafika kazini nimuone kama yuko salama au kuna tatizo ili niweze kujua.
Ah, yeye yuko salama na hana shida yoyote. Sasa sijajua unaposema kwamba alikuwa hayuko sawa unamaanisha nini?
Hapana kaka, ningekuwa ninafahamu ningekwambia. Ila tu wakati tunazungumza alikuwa yuko na chat kwenye simu. Sasa sijajua alipokea taarifa gani ndio akawa ameonyesha react kama hiyo. Sijaelewa. Ndio maana nikasema nipite kama kuna shida nijue, maana sio kawaida yake na sijamzoea kuwa vile.
Ah, mi sija notice kitu chochote katika uso wake kwamba labda atakuwa na shida, kwa sababu hata wameondoka na ndugu yake hapa asubuhi wako vizuri tu. Sasa hayo mengine labda uniambie wewe, labda kama kuna kitu kweli unakijua labda kinamsumbua, maana nyie ni watoto wa kike, inawezekana mkawa mna siri zenu. Sawa.
Sawa kaka, haina mbaya. Basi mimi nilikuwa natoka kazini jioni, nitapita hapa, kama atakuwa amerudi basi mimi nitaonana naye.
Ndio. Asante. Karibu sana Malaika.
Kwaheri.
Haya.
Haya.
Feti. Natumai saa hizi utakuwa umetulia kidogo. Tusingeweza kuongea saa zile kwa sababu katika hali uliyokuwa nayo ile haikuwa vizuri. Ndio maana nikakuacha upumzike kwanza. Sasa hivi natumai utakuwa vizuri, si ndio? Sasa nilikuwa nataka unieleze shida ni nini kilichopelekea mpaka umekuwa katika hali ile, na huyo mwanaume wako amekufanyaje?
Kaka, hapa juzi kati Matutu alikuwa amesafiri. Kwa hiyo alivyorudi akawa amewasiliana na mimi, tukaongea, na mwisho wa siku nikaomba basi, kwa sababu alikuwa hayupo, basi niwe naye atumie muda wake kuwa na mimi. Akaniambia kuwa yeye tu atapenda kwenda kwa rafiki yake yule nani huyu, sijui Johnson sijui nani. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia tu nikitoka tu kwa rafiki yangu utakuja tuonane. Nikamwambia sawa. Sasa nikatoka nikaenda kwa yule rafiki yangu Malaika. Kuna mambo nilikuwa nimeenda kuongea naye kuhusiana na huyu Bende. Nimefika pale nimeonana na Malaika, tumeongea vizuri na Malaika. Nikamuaga mimi Malaika, basi mimi sina muda sana, naomba niondoke. Malaika akasema awe ni rafiki yangu sasa, kwanza ondoke sasa hivi.
Kuna mgeni nataka nikakutambulishe. Nikamwambia sawa, tena ni shemeji yako. Nikasema haya, haina shida. Tukaingia paka ndani, tumeenda pale. Akaniambia ngoja nakuja, maana alikuwa amelala. Anaingia ndani, kamuita huyo mgeni wake. Yaani kaka, ambacho kilitokea pale sikuweza hata kuvumilia, sikuweza hata kufanya chochote. Matutu anatoka chumbani kwa rafiki yangu Malaika. Yaani kaka, nikaa nimevurugika, nikata sielewi naongea nini, nasema nini, na Malaika mwenyewe hajui chochote, sikuwahi Kwa kaka, mimi hii swala kwa kweli, swala sijui alishakuja kujitambulisha anioe, mimi sitaki. Na isitoshe kaka, mimi najiona kama nina shida, yaani naona kama nina mkosi. Nikavurugika, yaani kiukweli sikutaka hata kuongea. Na isitoshe Malaika mimi ni rafiki yangu. Yaani hapana kaka.
Sasa sawa, mimi nimekusikiliza. Lakini nilikuwa nataka kujua ulipata muda wa kuongea naye?
Kaka, wewe unaweza kabisa, unaweza tu ukampa nafasi mtu wa design ile. Na naongea naye nini au ataniambia nini, atanidanganya kwa sababu mpaka sasa hivi kishanidanganya. Ni kijana ambaye nishamuona ni muongo.
Yule ni binadamu, hata kama angekuwa na makosa lazima umpe nafasi ya kujieleza na yeye umsikie anasemaje.
Kaka, kiukweli yule mwanaume mimi tu simuhitaji kutokana na hizo sababu. Na sidhani kama hata ataniona, sitaki anioe.
Sawa.
Wewe, wewe friend. Au usipande
Iwe vipi?
hivi una kiti wewe, hapa ni nyumbani. Sawa? Nisikilize, Malaika anaweza mbona unafanya hivi lakini?
Matutu umekuwa kama mtu mdogo nini bwana?
Sasa mtoto kivipi? Wewe mbona una akili gani wewe? Hebu nisikilize, sikilize. Wewe nenda sebuleni, mimi nakuja tu.
Matutu jamani, kwani wewe mimi nataka.
Nini? Sasa mbona tatizo nini?
Matutu! Wewe. Kumbuka na video zako na picha zako umesikia eh?
Hata kama lakini hapa ni nyumbani mbona? Hebu jaribu kutengeneza mimi heshima yangu. Hivi nakutoka nafikiri mimi nasemaje? Eh?
Akute na kauli ya hiyo.
Kama hapo vipi kama uko sebuleni? Ah, sikiliza mbona? Sikiliza nakuomba mama yangu, kwani nitakupa hata hela jamani.
Ana.
Hapa ni nyumbani.
Mimi sitaki.
Jamani, mimi nitakutwa huko.
Matutu mtulia bana.
Sasa mtuliaje niambie jamani?
Oh, mtu mdogo lakini.
Shemeji.
Eh?
Hata usiogope, mimi najua kila kitu.
Huyu amekuja kuomba simu apige mshika, shika.
Shemeji nisikilize. Mimi najua kila kitu.
Eh?
Hata jinsi mlikuwa mnafanya kule nilikuwepo na nikachukua na video na picha. So shemeji, sikiliza. Ulichompa Malaika, Feti na Mboni na mimi nakitaka.
Nyie mtaniua.
Kalunde, unaamini maneno yangu eh?
Niambie shoga yangu. Ah, si shida.
Wewe nawe unakaa wewe.
Shemeji.
Sasa kiukweli. Sasa kiukweli.
Uko
Sio sana. Nikanipikia sasa ni ile.
Ya shemeji bana, yaani wewe tu.
Tumetoka kutula sisi jamani.
Ah. Tumbo naona haliko sawa. Hivi ila mimi sinaomea jamani kwamba hili jambo leo ndio leo mwisho.
Ah, wewe.
Eti Kalunde unakubaliana na hilo?
Mshuyo kuyo.
Mimi mambo kama haya.
Sio tunapenda.
Mungu wangu.
Shemeji, yaani hapo hiyo.
Shemeji, mimi napenda kurupushani wenzio.
Takuwa dada akitoka tunakupigia simu moja.
Mimi bila kunipigia simu.
Wewe umo eh?
Nakuja.
Shemeji.
Hebu gongeni. Unajua nini? Sasa sizidi. Hapo ondokeni kwa sababu dada yenu mimi kanitumia message muda sio mrefu anaweza akarudi.
Tena raundi ya mwisho.
Ah we uongo. Mwisho na maana 1 1 2.
Shemeji.
Ah we.
Shemeji sikia bana. Kwa shemeji subiri kwanza.
Ah sikiliza.
Kuona tumbo.
Ah mimi siogopi. Hapo mbona fresh?
Basi twende.
Ah ngoja ni kwanza bwana nendeni bwana leo atakuja basi mtaniuzi.
Sasa shemu. Sasa hivi mnakukata kata sisi.
Ah kwa sababu siri yenyewe ishabumburuka na kataaje.
Sasa.
Kalunde.
Sasa hivi shemu ukatai seti.
Ah, sana kataji na siri sababu mboroga.
Yes. Shem kama shem.
Sasa nini basi?
Kalunde, tusibishe twende tushoga.
Tukakutwa hapa kama
Kuna kesho.
Kuna baadaye.
Ya yote leo.
baadaye.
Ila shem.
Ila shem shida.
Alafu niweze
Ah, wewe. Wewe.
shem bana.
Mimi nimeona kuna kaa bara yo masiri.
Shem.
Sio kwamba sina kaba mimi na huyu ni mapacha.
Ah, kwa kama ndako tayari.
Ngoja enjoy lakini
Shemeji.
Ujinga afanye mtoto tu, hata mtu mzima majarashika. Kumpenda kote, kumlamba kote, kumbe na deti na mtu malaya. Oh, alizani ananikomoa, kumbe yeye ndo anajikomoa. Mimi nilijua kwenye yangu ndoa isingeenjoy nikiwa na yeye. Siku zote kwa binadamu imeandikwa kuvumilia shida. Kweli tatizo mwanzo aliigiza kijiti, kumbe cha mwiba kanichoma.